Viongozi wengine wa makumi elfu, wa maelfu, ili kuwepo na mgawanyo wa kazi, zile kazi ndogo ndogo.
Ya misingi hiyo kama ilivyofafanuliwa katika katiba yetu, na hapa kuisimamia misingi hiyo daima.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Mungu nisaidie.
Ni kweli we muweza.
Amen. Amen.
Deus Ignace Lwakatare, nimepokea wito wa kuwa katibu wa jimbo Karagwe Kagera Magharibi wa kanisa la Calvary Prayer Church.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha. Maarifa Israeli, uliwavusha.
Ninakiri kwa kiapo kutimiza wajibu wangu.
Watumishi wako umewapa yote waombayo.
Calvary Prayer iko katika kanisa zuri sana ambalo liko miongoni mwa yale makanisa ambayo yanamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Uamualo hakuna wa kulipinga.
Amen.
Tufumbe macho. Unastahili. Watu wote tusimame tafadhali kwa kumheshimu Mungu. Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Bwana, unastahili sifa. Ewe Bwana, unastahili wewe, unastahili kupewa sifa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili, nani kama wewe Yesu, unastahili heshima.
Dirisha la udhaifu na ugonjwa, akutane na uzima na nguvu yako, maana uwepo wako Bwana uko mahali hapa, katika jina la Yesu aliye hai. Asante Mungu wetu, maana niwe Bwana tunayekuabudu ni wewe, katika jina la Yesu tunakushukuru, in Jesus name. Wote tuseme
Kwani ili hapa na mama wachungaji. Amen. Kwa hiyo ninaomba waingie sasa hivi. Na mama wachungaji bie. Amen. Mama wachungaji mnaosimikwa na ninyi njoo hapa.
Ninatokea Kilimanjaro, Moshi. Amen. Nimeokoka na mpenda Yesu, lakini pia ni askofu wa kanisa la Calvary Prayer Church katika jimbo la Kagera Magharibi. Amen.
Amen.
Lakini pia nimeambatana na mke wangu, naomba asimame, Mgole. Amen. Lakini pia kuna viongozi ambao niko nao hapa wa jimbo hili ambao tunashirikiana. Amen. Nimkaribishe katibu wangu ainue mkono namna hii, katibu wetu wa jimbo.
Amen. Amen.
Huyo anaitwa Evodius Rwakatare, mzaliwa wa Bukoba. Amen. Naye ana Mgole, yuko njiani anakuja. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia kuna washirika wake hapa waliotokea Nyaishozi. Simama, nyosha mikono. Haleluya, haleluya. Amen. Hao ndio wametokea Nyaishozi kwenye kanisa la Mchungaji Rwakatare, ni baadhi ya waumini. Amen. Lakini nimesahau kutambulisha washirika wangu, wasimame wote wainue mikono juu. Amen. Hawa ndio nimeambatana nao leo, wamekuja kwa ajili ya kuhudhuria sherehe. Amen. Lakini pia tuna mtunza hazina wetu wa jimbo, naye asimame apunge. Naomba na waumini wa hapa wasimame ambao, amen, hao ndio waumini wa hapa.
Katika kanisa la Calvary Prayer Church. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mama mchungaji simama. Amen. Huyo ndio mke wa mchungaji Oswald Enrico. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tumekuja na wachungaji wa kanisa la Calvary Prayer Church. Amen. Wametoka sehemu mbalimbali. Naomba mchungaji wa kule Chanyamisa usimame upunge mikono. Huyo ndio mchungaji wa Chanyamisa anaitwa Justus Leonard, Justus Leonard. Amen. Yuko Chanyamisa kule, unapita karibia na Kimisi kule. Unakaribia sana pori la Kimisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna mchungaji anatokea Nyakayanja. Nyakayanja anaitwa mchungaji Bariki Elia. Simama upunge mikono. Amen. Na wenyewe wamefika leo asubuhi. Amen. Lakini kuna mchungaji anaitwa Agoza Charles. Simama. Huyo ni mchungaji wa pale Itera, sehemu inaitwa Antongore. Amen. Na yeye amehudhuria, amefika leo. Naomba washirika wake wasimame. Baadhi ya washirika wake waliokuja naye. Simama vizuri, nyosha. Amen. Yule pale ni mzee wa kanisa, yule pale ni katibu wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wanang'aa kwa Yesu. Tiko. Amen. Lakini kuna mchungaji wa kule Rwele anaitwa Tofilda Kasigazi. Simama upunge mikono. Huyu ni mzaliwa huku huku, kiroho alikuwa hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata makazi yake yako maeneo ya hapa hapa Kibona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuna mchungaji ambaye ni MC wetu, MC namba 2, anatokea Mabira.
Amen.
Amen.
Mungu abariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja na washirika, naomba washirika, baadhi ya washirika wake wasimame. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Hawajafika katika kanisa la PSAG la huyu mchungaji wangu rafiki yangu Mpunje au Datus Pascali, naomba msimame mpunge mkono. Amen, amen. Ni jeshi kuu hewani, mpunge mikono. Amen. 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 Lakini pia bila kumsahau mpendo wangu Mgonzibwa, mbarikiwa kuliko wanawake wote, naye asimame kidogo tena kwa nyingine. Amen. Amen. Kwa utambulisho huo niombe nikabidhi. Asante baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi kwa utambulisho huo niseme Mungu awabariki. Lakini pia kwa itifaki niseme ninamkaribisha katibu wetu mkuu ili aweze kuwatambulisha wageni ambao ameambatana nao wa kitaifa. Karibu katibu.
Kanisa la Calvary Tanzania mlioko kwenye hafla hii na wachungaji wote ambao mmehudhuria hafla hii, washirika wote wa Kanisa la Calvary Tanzania jimbo la Kagera Magharibi, na washirika marafiki na wachungaji marafiki, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nimshukuru Mungu kwa kutupa nafasi kuwepo kwenye jimbo hili la Kagera Magharibi.
Wengine ni mara yetu ya kwanza na wengine tushafika, lakini leo ni siku ya tofauti. Amen.
Amen.
Tunawapenda sana watu wa jimbo la Kagera Magharibi, na niutambulishe wale ambao tumeambatana nao. Askofu mkuu wa kanisa la Calvary Prayer Church Tanzania.
Vigelegele na makofi mengi. Amen, amen, amen.
Na ingawa atakuwa na muda mzuri wa kuongea na sisi, lakini kwa dakika chache naomba nimpe maiki aseme mawili kwa ajili ya jimbo la Kagera Magharibi. Baba, karibu na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuwepo mahali hapa katika jimbo la Kagera Magharibi. Napenda pia kuchukua nafasi kumshukuru Mungu kwa ajili ya watu wote, watumishi wa Mungu, washirika wote wa kanisa la Calvary Prayer Church Tanzania Kagera Magharibi, na wageni wote wakaribishwa ambao mmekuwepo leo katika hafla hii. Mungu awabariki. Nitakuwa na wakati ambapo nitasimama kusema, lakini kwa haya machache ninafurahi kuwaona, nafurahi kuwa pamoja nanyi, nafurahi kufahamiana na ninyi. Mungu.
Pale Pugu wanawasalimu, wanafahamu kama niko mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Lakini pia nimtambulishe msaidizi wangu kwa nafasi ya katibu mkuu, Mchungaji Jonas Mtaita. Naomba simame tusalimie. Sogea hapa.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani kule haleluya wa baba.
Amen.
Jamani haleluya kina mama.
Amen.
Kwa jina langu ninaitwa Mchungaji Jonas Mbura Mtaita. Nimeokoka, ninampenda Yesu. Ninamtumikia Mungu kule Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga. Mimi ninapenda kufurahi. Na nimefurahi kuwepo hapa.
Amen. Amen.
Ukikaa na mimi utafurahi.
Amen.
Kwa sababu Yesu amenipa kufurahi.
Amen.
Haleluya. Ni mara yangu ya kwanza kufika Kagera. Nilikuwa nasikiaga Kagera kule kulikuwa na vita vya Uganda, nilikuwa nasikiaga. Lakini leo Yesu amenifikisha.
Amen. Amen.
Hii peke yake imenipa kufurahi. Lakini nimefurahi kufika maeneo ambayo askofu wetu anatoka.
Amen.
Nimefurahi sana. Labda nisikuache bila neno la Mungu.
Amen.
Kwa ufupi. Kwa ufupi kabisa, furaha yangu ipate kutimia. Kwenye kitabu cha waraka wa Petro, kile kitabu cha waraka wa Petro mlango wake, waraka wa pili wa Petro mlango wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 3 na wa 4. Anasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia za uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Naomba nirudie mstari huu. Tena kwa hayo Yesu ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwa hizo ahadi Washirika wa tabia za uungu. Lakini si hivyo tu, tukiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila watu wana tabia zao. Kila kitu duniani tunachokishiriki kimebeba tabia. Sasa tuliookoka tumekirimiwa ahadi. Ndani ya Biblia kumejaa ahadi za Mungu kwa ajili yetu. Ndani ya tunaposoma au unaposoma Biblia, unaposikia mafundisho ya Biblia, haya mafundisho yanatufanya sisi kujua ahadi za Mungu. Tunapozijua zile ahadi za Mungu alizotukirimia, anasema zinatufanya, tunapoziishi zile tabia, zinatufanya kuwa washirika wa tabia za Mungu. Ili watu wanapotuona wajue kwa tabia zetu, wajue sisi ni watu wa namna gani.
Amen.
Makahaba wana tabia zao, walevi wana tabia zao, watu wa dini wana tabia zao. Lakini ili tuweze kujulikana sisi ni watu wa tabia gani, wewe uliookoka kwenye mtaa unaoishi, kwenye kanisa lako, kwenye maeneo yote, ili ujulikane wewe ni mtu wa namna gani, ujulikane umeokoka, ni tabia.
Amen. Amen.
Sasa ahadi za Mungu zinatudiscipline kiasi ambacho wanaotutazama wanajua kwamba hawa, kwa tabia hii huyu mtu ameokoka, kwa tabia hii huyu mtu ameokoka, kwa tabia hii huyu mtu ameokoka.
Amen.
Kwa hiyo tunapoacha tabia, katibu nifikie hapa. Mungu akubariki.
Pigeni makofi kwa ajili yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Baba Askofu pamoja na meza kuu ya kamati kuu, wachungaji waalikwa, wagole, wanini? Wagole. Haya, wagole. Bwana Yesu asifiwe. Na wageni wote ambao mmehudhuria katika hafla hii, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi naitwa Mchungaji Stefano Saidi, niko pale Kilimanjaro, wilaya ya Same, kwenye kata moja ya Makanya ambapo panazalishwa sana gypsum. Ni mchungaji wa kanisa la Calvary, kanisa zuri linalosimama katika misingi mizuri ya kiimani chini ya viongozi ambao wanasimamia misingi mizuri, Askofu James pamoja na timu yake. Amen.
Amen.
Makofi basi kidogo.
Amen.
Unajua kuna makanisa na makanisa. Wewe ambaye uko Calvary Prayer uko katika kanisa zuri sana ambalo liko miongoni mwa wale makanisa ambayo yanamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo naamini kwamba kuna wachungaji wa makanisa mengine ya kiroho na sisi tu miongoni mwa wale makanisa ambayo yanamwabudu Mungu na yanayosubiri Yesu Kristo usiku na mchana. Nimefurahi kuwepo tena Karagwe, Kagera. Hii ni kama mara yangu ya tatu. Ninamshukuru Mungu sana kuwepo tena hapa. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu.
Kwa hiyo namshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kufika hapa kwenye hafla hii. Niseme na wewe ulioipata hiyo neema, jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama alivyosema katibu wetu kwamba mimi ni mchungaji Yusufu Yohana Daudi, niko pale Kilimanjaro, wilaya moja wanaita ya Same. Kwa hiyo kama umewahi kusikia Same Same, basi ndio hapo tuko kwenye wilaya hiyo, tunamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia kwa niaba ya askofu wangu wa jimbo la Kilimanjaro, Mchungaji Tumaini, anawasalimia sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Najua pia kuna wakati ambapo Mungu atampa neema, kuna wakati atafika na huku na mtaweza pia kumuona. Lakini kwa sasa niko hapa na namwakilisha Nawasalimia na tuendelee kumfurahia Mungu pamoja. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Amen. Lakini pia ni mtunza hazina wa jimbo letu la Kilimanjaro. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Asante, makofi kwake tena.
Amen. Amen.
Lakini pia tuna askofu kutoka jimbo la Dar es Salaam, Pwani na Zanzibar, Mchungaji Nathanael Chiwaro Nchai. Sio chai, Nchai. Karibu mchungaji, tusalimie. Karibu sana.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Kama alivyosema mkuu wangu, kwa niaba ya kanisa la Calvary Prayer Church, ninamshukuru Mungu sana kuwepo mahali hapa. Ni kama nilivyotambulishwa, askofu wa Dar es Salaam, Pwani na Zanzibar, lakini pia ni mume wa mke mmoja wa jinsia ya kike mwenye watoto watano. Mke wangu anawasalimu sana.
Amen.
Ni mara yangu ya kwanza kufika hapa Kagera, ni pazuri. Mahali mlipo na sisi tupo. Mungu awabariki sana.
Amen.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante sana Nkwenda, nawapenda. Amen. Kwa hiyo Pentekoste hiyo kutoka kwa baba yetu Mchungaji Datus Mpunje watamwimbia Bwana. Amina.
Amen.
Wana nyimbo zao, jitolee uwanjani. Wana nyimbo zao, basi karibuni.
Kwa imani yote yawezekana, kwa imani
Yote yawezekana, kwa imani
yote yawezekana,
kwa imani.
Basi chapa makofi wakati watumishi wa Mungu wanaingia. Nisikie makofi yako.
Oh, yote yawezekana kwa imani.
Mataifa, Mungu yatambua makusudi ya watu. Macho yake Mungu waelekeza wenye haki, na masikio yake husikia kilio chao. Mungu yabadilisha mashauri ya mataifa.
Haleluya. Wamependeza hawajapendeza? Basi wachapie makofi mengi tena. Amen.
Okay, wakati mwimbaji anajiandaa, nitaomba kamati ya mapokezi ambaye ni Mpendwa Goswa na Fidelius na Mama Harriet. Amina. Waendelee kukaribisha wageni wanapokuja na wapa mwelekeo. Amina. Manake tuwape direction kwamba hapa. Amen. Kwa karibu karibu na mlango, wengine wanaweza wakapitiliza wakajua ugeni huko kule, kumbe ni hapa. Kwa hiyo tunawapa mwanga kwamba ni hapa. Amen. Kwa hiyo kuna wachungaji wamekwisha ingia kati yetu, basi tuna nafasi zetu ziko hapa. Amina. Wachungaji waalikwa wote, karibuni tuketi mahali hapa. Lakini pia viongozi wa serikali ambao wamekwisha anza kuingia, eneo letu ni hili hapa. Bwana asifiwe. Eneo letu ni hili hapa, na maeneo mengine kuwatajia. Karibuni sana mwimbaji.
Kwenda kusimama kutuhudumia. Amina.
Amen.
Liko neno ambalo Roho Bwana ameliachilia kwa ajili yetu, nitaomba tulipokee kwa kishindo. Amen.
Amen.
Vyombo huku naona vinaandaliwa, moto unawaka kibona, si useme amina?
Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Biti zimekataa. Okay. Ehe. Basi naomba tupige makofi. Piga makofi sasa kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Twende hivi. Twende, twende.
Oswald ni rafiki yangu sana wa karibu, tumetoka mbali. Kwa hiyo nilipopata mwaliko huu sikuwa na uzuri, kuwa na mambo ambayo nilistahili kwenda mahala, lakini nikasema siendi kwa sababu ya rafiki yangu. Na kwa kweli, kusema kweli, Bwana azidi kuwabariki. Kazi yenu ni njema na itasema milele mbele za Bwana. Kwa majina naitwa Mchungaji John Reverian Kato. Niko kwenye kijiji hiki hiki natumika katika kanisa la GCMT, ni kanisa geni kabisa. Tupo pale Nyamiaga, tuko jirani na hapa. Kwa kweli upendo wa Kristo na udumu milele na milele. Bwana awabariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa niaba ya wanawake wote wa kata ya Kanoni, lakini chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia Suluhu Hassan, mimi kwa majina naitwa Agnes Emmanuel, ni katibu wa wanawake wa kata ya Kanoni. Lakini nimekuja kumuunga mkono rafiki yangu Oswald pamoja na waumini wote wa kanisa hili. Naamini sisi tuko chini ya miguu ya Mungu, tunawategemea watuombee kwenye kipindi cha uchaguzi ambacho ni kipindi kigumu. Tunaomba msaada wenu wachungaji. Basi sitasema mengi, mimi nimekuja tu kwa muda kidogo, naenda kwenye kapu jingine kule kwa Mzaura. Nimeona nisiondoke bila kuwasalimia. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mama Samia oye! Mimi wote hata wachungaji wanafanya chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye ni mwanamke pekee, rais wa kwanza mwanamke rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia oye! Asante.
Asante sana Baba Askofu Mkuu wa Kanisa Kalvari Tanzania, Mchungaji James Mbalilaki, viongozi wa kamati kuu, maaskofu wa majimbo, wachungaji waalikwa, marafiki zetu tunawapenda, karibuni sana. Viongozi wa serikali ya kijiji na tarafa hii ya Kanoni, tumefurahi kuwaona. Mungu awabariki sana. Amesema miaka 5 mingine, lakini hatuna kampeni hapa, ila miaka 5 mingine. Haleluya, Bwana asifiwe. Wachungaji na washirika wote wa kanisa Kalvari, kwa neema ambayo Mungu ametupa, ni wakati mwingine sasa ambapo tunaenda kumsikia baba yetu akizungumza nasi, lakini hatimaye ahitimishe kile ambacho kimetuleta kuwaingiza kazini viongozi wa jimbo la Kagera Magharibi. Baba Askofu, kundi hili ambalo liko mbele yako, wako tayari kusikilize kile ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wako. Kwa nafasi hii ukaribisha sasa uendelee. Karibu na Mungu akubariki. Kama tusimame tumpigie Bwana makofi kwa ajili ya baba yetu anaposimama. Karibu sana.
Unaweza kuwa unanisomea maandiko? Okay. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watu wote. Nipende kwanza kuchukua nafasi hii namshukuru Mungu ambaye ametupatia muda mzuri, wakati mzuri wa kulisikia neno la Mungu na akatukusanya kwa makusudi ya mapenzi yake tuwe kama hivi leo.
Msaidizi, msomee msaidizi.
Hakuna mtu yeyote hapa ambaye alijua ya kwamba labda
Vyovyote vile siko laza kwa sababu ya mkutano pia.
tuseme Januari ilipokuwa inaanza kwamba utakuwepo mahali hapa kwa muda kama huu, lakini Mungu mwenyewe alijua, na alipokuumba alijua siku kama ya leo utakuwepo hapa. Mungu wetu asifiwe. Na alishaandaa kwamba kutakuwepo na mtumishi wangu James Mbalilaki, askofu mkuu wa makanisa ya Calvary Prayer Church, atakuwa akihubiri hapa. Mungu wetu asifiwe. Na alijua ya kwamba kutakuwepo na wachungaji ambao watakuwa wanasimikwa. Amen.
Nipende kuchukua nafasi
kuwashukuru viongozi wa serikali. Karibu, asante sana dada.
Mungu akubariki sana. Asante wachungaji na washirika, viongozi mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, kama jinsi ambavyo umefika hapa. Mungu awabariki, awabariki sana. Sasa niende moja kwa moja katika lengo ambalo limetukusanya mahali hapa.
Tunao viongozi wetu ambao tunakwenda kuwasimika ama kuwaingiza kazini, na hili ni jambo la kimungu. Mungu alipotuumba sisi wanadamu, kila mmoja amempa kipawa. Yule anayemjua hata yule ambaye hajamjua Mungu bado,
Mungu amempa kipawa. Mungu wetu asifiwe. Kila mtu amempa kipawa. Unaweza ukakuta kuna mtu ni msemaji mzuri sana, na akianza kusema watu wanapiga makofi, wanashangaa ile hekima ambayo anaitoa ni ya ajabu sana, anakamata mioyo ya watu. Amen, ni kipawa. Mwingine ni mrefu, mwingine ni mfupi, lakini katika urefu na ufupi ni vipawa ambavyo mtu. Ni kanisa ambalo limeenea katika mikoa yote ya Tanzania, mikoa michache tu ambayo hatujaifikia, lakini mikoa mingi katika taifa letu la Tanzania ni huduma ambayo kweli inamhubiri Yesu Kristo, Bwana aliye hai na Mwokozi wetu. Neno la Mungu tu. Mungu wetu asifiwe. Linahubiriwa neno la Kristo tu. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna kuchanganya, na tunaenda kinyume na mafundisho mapotofu, hatutaki kuyachanganya. Mungu wetu asifiwe. Na ndiyo maana utaona kanisa hili la Calvary Prayer Church lina uongozi mzuri, uongozi wake ni mzuri. Utaona katibu alipokuwa anatambulisha, amewapa nafasi kuwatambulisha wale viongozi, utaona wanatokea maeneo mbalimbali. Kuna maeneo mbalimbali, hakuna ukiritimba wa kikabila, hakuna ukiritimba wa ukoo, hakuna ukiritimba wa namna yoyote. Mataifa, makabila yote yaliyoko Tanzania utaona
yapo katika kanisa hili. Jina la Bwana libarikiwe. Mpigie Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Na katika huduma hii tumemwona Mungu akitenda mambo makubwa na ya ajabu. Tumemwona Yesu akifanya ishara, miujiza na maajabu
katika taifa letu la Tanzania. Katibu ameeleza tulikuwa wakati tumefanya uchaguzi katika taifa letu la Tanzania kupata viongozi ambao wanaongoza watu wa Mungu Tanzania. Tulianzia kule Kilimanjaro, tulimuona Mungu akiwa upande wetu. Baada ya kutoka Kilimanjaro tulikwenda Dar es Salaam, na Dar es Salaam pia tumemuona Mungu. Leo hii tuko mkoa wa Kagera. Amen. Katika sehemu ya Karagwe na Kyerwa. Jina la Bwana libarikiwe. Tukitoka hapa tunaenda ule Kagera Mashariki, nako wametungojea, wako wanajiandaa. Amen. Kwa hiyo utaona kuna mambo mazuri na kuna utaratibu mzuri. Lakini katika mchana wa leo nataka nizungumzie habari za uongozi. Kiongozi wetu mkuu katika maisha yetu ni Mungu. Mungu ambaye ametuumba akatuweka hapa duniani. Na huyo Mungu alimtoa mwanaye mpendwa Yesu Kristo aje duniani kwa ajili ya kuwaokoa wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Na baada ya Yesu akahubiri habari njema za watu kuokolewa kutoka katika utumwa wa dhambi,
akauawa, akafa, akazikwa, akafufuka, akapaa kwenda mbinguni. Haleluya. Na akatuachia kazi wanadamu. Biblia inasema alipopaa aliteka mateka
vipawa akawagawia wanadamu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kabla hajaondoka Yesu akasema, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Asema mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote wayashike yale ambayo nimewaamuru ninyi. Mungu wetu asifiwe.
Amen.
Leo kwa agizo la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu, tuko mahali hapa tunaihubiri Injili ya Yesu Kristo. Nipende kusema kwako baba, mama, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utakuwa umefanya vyema. Dhambi ni maisha ambayo yanawatesa watu wengi. Maisha ya dhambi ni maisha ambayo yanawatesa watu wengi, na hakuna ambaye atakataa, ambaye ataacha kumpokea Yesu kwamba ategemee kuishi maisha ya milele pamoja na Mungu. Hiyo haitawezekana. Lazima mtu aache dhambi, lazima mtu aache maovu, ndipo atakapomuona Mungu aweze kuishi pamoja naye milele na milele mbinguni. Nikushukuru kwako baba, mama, ambaye umekubali ukampokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu akubariki. Umechagua fungu jema. Haleluya. Mungu wetu asifiwe. Sasa baada ya kuyasema haya, nipende kusema jambo moja la uongozi. Mungu kama kiongozi wetu mkuu ametaka hata sisi wanadamu katika kuitenda kazi yake tuwe na uongozi. Haleluya. Hatuendi hivi hivi. Na uongozi, ukiwa na uongozi mzuri, mambo yataenda salama, mambo yatakaa vizuri, kwa sababu kuna uongozi mzuri. Uongozi, hata kama mtu anaweza akawa hampendi Mungu, lakini atajikuta ile hali ambayo aliiweka Mungu ya kuongoza atakuwa nayo. Kwa mfano, mtu anaweza akawa anamkataa Mungu, lakini atajikuta katika familia yake kuna uongozi upo, na huo ni uongozi wa kimungu, Mungu ameuweka. Automatically anajikuta yuko katika namna ya kuongoza familia yake. Mungu wetu asifiwe. Utakuta katika familia baba ana majukumu yake na mama ana majukumu yake, ni mgawanyo wa uongozi, na watoto wana majukumu yao ambayo wanayafanya, ni uongozi huo. Mungu wetu asifiwe. Lakini nataka jioni ya leo au mchana wa leo nikuletee uongozi wa kimungu ambao hata mifumo yote ya serikali zote zilizoko ulimwenguni katika mataifa yote wanafuata uongozi huo huo, wanaofuata huo mfumo, na huo mfumo umewekwa na Mungu. Na sisi kanisa la Mungu, watu tunaomwamini Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, basi tunaufuata mfumo huo huo wa uongozi. Hebu tufungue katika Biblia zetu kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka. Naomba nisogezee meza yangu huku. Kitabu cha Kutoka sura ya 18. Tamuomba mtumishi wa Mungu katibu hapa atatusomea hiyo sura ya 18
Mstari.
kuanzia mstari wa kwanza. Sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza. Naomba usikilize kwa makini, mtu wa Mungu, uweze kuona kwa nini tuko hapa kuja kuwasilika ya kimungu.
Biblia inasema kitabu cha Kutoka sura 18 kuanzia mstari wa kwanza. Basi Yethro kuhani wa Midiani mkwewe Musa alisikia habari ya mambo hayo yote Mungu aliyokuwa amemtendea Musa na Waisraeli watu wake, jinsi Bwana alivyowaleta Israeli watoke Misri. Ndipo Yethro mkwewe Musa akamtwaa Sipora mke wa Musa baada ya yeye kumrudisha, pamoja na wanawe wawili. Katika hao jina la mmoja ni Gershom, maana alisema mimi nimekuwa mgeni katika nchi ya ugenini. Na jina la wa pili aliitwa Eliezeri, kwa kuwa alisema yeye Mungu wa baba yangu alikuwa msaada wangu, akaniokoa na upanga wa Farao. Basi Yethro mkwewe Musa pamoja na mke wa Musa na wanawe wawili wakamwendea Musa huko nyikani, hapo alipokuwa amepanga.
mlima wa Mungu. Naye akamwambia Musa, mimi Yethro mkweo nimekuja kwako na mkeo na wanawe wawili pamoja naye. Basi Musa akatoka nje ili amlaki mkwewe, akasujudu na kumbusu. Nao wakaulizana habari. Kisha wakaingia hemani. Musa akamwambia mkwewe mambo hayo yote Bwana aliyomtendea Farao na Wamisri kwa ajili ya Israeli, na mambo mazito yote yaliyowapata njiani, na jinsi Bwana alivyowaokoa. Yethro alifurahi kwa ajili ya wema wote wa Bwana aliyowatendea Israeli, kwa alivyowaokoa mikononi mwa Wamisri. Kisha Yethro akasema, na ahimidiwe Bwana aliyewaokoa na mikono ya Wamisri na mkono wa Farao, aliyewaokoa watu hao watoke mikononi mwa Wamisri. Sasa najua ya kuwa Bwana ni mkuu. Bwana ni mkuu. Sorry. Yes, kuliko miungu yote. Naam, katika jambo hilo waliowatenda kwa unyeti, Yethro mkwewe Musa akamletea Mungu sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, na Haruni akaja na wazee wote wa Israeli wale chakula pamoja na mkwewe Musa mbele za Mungu. Asubuhi yake Musa akaketi ili awapishie hukumu watu, na hawa watu wakasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi hata jioni. Mkwewe Musa alipoyaona yale yote aliyowafanyia watu, akasema, ni jambo gani hili watendealo watu hawa? Kwani wewe kuketi hapa peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hunijilia mimi wapate kumuuliza Mungu. Wakiwa na neno hunijilia, nami naamua kati ya mtu na mwenziwe, nami nawajuvisha amri za Mungu na sheria zake. Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema, huna budi utadhoofika wewe na hawa watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Sikiza sasa neno langu, nitakupa shauri, na Mungu nawe pamoja nawe. Uwe wewe kwa ajili ya watu mbele za Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao. Nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Zaidi ya hayo, utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweke juu yao wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10, nao wawaamue watu hawa siku zote. Kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno dogo wataliamua wenyewe. Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, nao watachukua huo mzigo pamoja nawe, kwamba utafanya jambo hili na Mungu akikuagiza hivyo, basi utaweza kusimama wewe na watu hawa wote, nao watakwenda mahali pao kwa amani. Basi Musa akasikiza neno la mkwewe, akafanya yote aliyokuwa amemwambia. Musa akawachagua watu wenye uwezo katika Israeli yote, akawaweka wawe vichwa juu ya watu wakuu wa maelfu na wakuu wa mia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10. Nao wakawaamua watu siku zote, siku zote. Mashauri magumu wakamletea Musa, lakini kila neno dogo wakaliamua wenyewe. Kisha Musa akaagana na mkwewe, naye akaenda zake mpaka nchi yake mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Naamini maneno haya umeyaelewa vizuri. Amen. Maandiko yanaanza kutueleza habari za mkwe wake, baba mkwe ambaye aliitwa Yethro. Maandiko yanatueleza juu ya baba kuhani, lakini alikuwa ni baba mkwe wa mtumishi wa Mungu Musa. Mungu wetu asifiwe. Wakati huo wana wa Israeli chini ya uongozi wa Musa walikuwa wametoka nchi ya Misri, wameingia katika nchi kuelekea nchi ya Kanaani. Yethro yule mzee akaja kwa Musa, akamkuta yuko milimani alipokuwa ameweka makao yake, na wana wa Israeli wakimjia wakileta mambo mbalimbali ili awaamue, ili awasaidie, awape mashauri.
Kumbuka yule mzee ni kuhani wa miungu. Hapo tuna jambo la kujifunza kwamba
Mungu anaweza akamtumia mtu yeyote, kwa sababu Mungu ametuumba. Mungu amekuumba wewe. Ndani yako Mungu ameweka vipawa. Mungu ndiye aliyewaumba wanadamu wote, na kila mwanadamu ameweka vipawa mbalimbali. Unaweza, mtu yeyote anaweza akatumiwa na Mungu
kutenda kazi yake. Mungu wetu asifiwe. Unaona huyu baba yake Musa, baba mkwe wa Musa anatoa ushauri mzuri, ni hekima ambayo Mungu aliweka ndani yake, alipitisha ndani yake kumpa huyu mtumishi wa Mungu Musa aweze kuitenda kazi yake vizuri bila kuhangaika, bila kuchoka, bila maumivu. Mungu wetu asifiwe. Alipomwangalia Musa pamoja na watu wana wa Israeli wakimjia, Musa anaingia kazini tangu asubuhi mpaka jioni, amechoka sana. Nitaongea kwa kifupi. Akampa ushauri, akamwambia, kazi hii unayoifanya ni kazi ngumu inayokuchosha na hakika inaweza ikakudhoofisha, utadhoofika kwa kazi ngumu, lakini ni vema kama unisikilize, uweke viongozi wengine wa makumi elfu wa maelfu, ili kuwepo na mgawanyo wa kazi. Zile kazi ndogo ndogo wazifanye wao wenyewe, wakuletee mambo ambayo ni makubwa, maamuzi ambayo ni makubwa uyafanye wewe, lakini haya mengine ambayo ni madogo madogo
basi wayafanye wao ili usichoke. Mungu wetu asifiwe. Mgawanyo wa kazi. Na ndio maana tangu hapo ukiangalia hata katika serikali, ndio maana kuna kuwepo na mgawanyo wa kazi. Huu ni utaratibu wa uongozi. Mtu yeyote ambaye amesoma habari za uongozi
anafuata utaratibu huu. Huu ni utaratibu unaofuatwa na serikali zote duniani. Wameweka uongozi. Utaona kiongozi hapa ametoa mfano mzuri, amezungumza habari za Mama Samia. Mama Samia baada ya kuchaguliwa, tuseme yuko madarakani leo, lakini chini yake ameweka mawaziri, na chini ya mawaziri kuna mawaziri wadogo, makaimu, na chini ya hapo kuna viongozi wa mikoa, chini ya viongozi wa mikoa kuna viongozi wa wilaya, chini ya viongozi wa wilaya kuna viongozi wa tarafa, chini ya tarafa kuna viongozi wa kata, toka kwenye kata unaenda mpaka viongozi wa nyumba kumi kumi. Haleluya! Huo ni utaratibu, ni ufunuo ambao Yethro baba mkwe wa Musa aliupata kutoka kwa Mungu, akamwambia Musa afuate namna hiyo ili asiumie, ili asidhoofike, ili asichoke. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sasa fikiria kama rais wa nchi angelikuwa yeye ndiye anakuja sehemu za kata, afanye maamuzi ya kata, afanye maamuzi ya kitongoji, kweli tungelifika? Lakini yeye
anapelekewa maamuzi ambayo ni magumu, mambo ambayo ni mazito, hayo ndiye anayeshughulika nayo. Lakini huku kuna wamama hao watendaji huko, wao ndio wanashughulika kufanya hayo mambo. Mungu
akubariki sana kiongozi.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na kanisa la Mungu tunafuata mfumo huo kwa sababu ndio mfumo wa kimungu.
Nikwambia kanisa la Calvary.